Mgeni, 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 mgeni amka. Mgeni alikuwa ameathirika.
Kwa hiyo sasa staili yako inanihusu nini mimi? Wewe ukiingia chooni masaa 4 masaa 5.
Ndio ugonge mlango kwa hasira?
Sasa uone kwamba muda wa kazini umefika mwanangu. Naona upo na shemeji bwana. Mwenyewe kwa raha zako mabusu kama yote, hata uogopi upo barabarani.
Amoni.
Unajifinjari tu.
Sikia Amoni. Yaani kuna vitu vingine inabidi vikupite. Sio kila kitu unataka ukijue kuhusu mimi. Vipi?
Sawa, vingine vinipite, sawa.
Mbona unafuatiliana? Wewe uko unapita, pita nenda.
Shida yangu nimekuja kukuonyesha hapa, unaiona hii? Mali mpya kabisa nimetoka kununua.
Nimeiona.
Sasa hivi tunaiona makaratasi yake. Sasa wale wako utumie mwanangu. Tunagombana kile chumba kitakuwa kidogo.
Amoni, sikia. Leta kwanza. Umeona hii?
Ehe.
Umeiona na hii? Sasa hii hapa hii. Hii sio laini kama hii. Shika.
Au sio laini.
Yaani hapa hii. Hii ni hapa muda mwingine inakuja kama inanichubua tu. Shika.
Sawa, kama inakuchubua unavyotumiaga.
Mimi siku zote natumia hii. Umeona hii? Sasa hii hapa nikachukua nikachanganya na vitu vyangu ninavyovijua mimi.
Eh.
Wewe utaniambia nini? Kitu laini, kitu testa. Sasa hapa nikachukua na msasa nikatoboa. We.
Amoni mwanangu, umenisikia?
Au ni shauri.
Kama unataka kufanya hayo mambo, subiri mimi nihame ubaki peke yako ndio ufanye mambo yako hayo.
Ni shauri.
Vipi mwana?
Shwari vipi?
Kaka.
Kama kawa.
Wao mnazingua sana wanangu. Wote mnakaa geto moja. Alafu mnakuja mnagombana njiani, shida nini?
Simama anazingua huyu.
Mwelekeze ndugu yako.
Kila siku namuelekeza mwanangu, achana mambo hayo kila siku. Yeye sasa hivi yuko barabarani anabusubusu sabuni tu nini sasa?
Sawa, ila hapa sio sehemu sahihi ya kugombana, mnatakiwa mkae ndani ndo muongee. Sasa sikieni. Wa, mnajua kama chuo kaja piskali.
Pisi.
Wa, huyo mchumba anaitwa Moreen, mgeni.
Eh.
Wa mwanangu, unajua mzuri? Wa, mtoto kaumbika, si unajua?
Mzuri kama huyo.
Acha mambo yako kijenga basi. Wa, si unajua?
Mm.
Kwanza mweupe. Si unajua? Weupe wako unaona, sio mzungu, sio Mwarabu. Hiyo sura sasa ukimwona.
Eh. Eh.
Sio, huyu malaika au vipi huyu?
I.
Wa, ila shida yake.
Moja.
Wa mwanangu, mtoto sungura.
Eh.
Kwa juzi, si unajua nimemkuta yupo na Hamisi. Anapita. Najua Hamisi anakamata.
Eh.
Wa nusu saa hajapita mwanangu, anarudi na John. Ah. Mwanangu, kaanza kushangaa huyu vipi huyu?
Anadanga.
Oa, baada ya wiki moja nilizomuona mimi, shatembea na bwana kibao.
Mm.
Lakini sasa hivi nawaambia,
Sasa sikia. Sikia. Sasa wewe umekuja unatuambia, nikajua baba ametulia na mtu huyu mmoja. Kumbe anatembea na mabwana kibao. Sikia. Hajawahi kunifelisha huyu. Huyu hapa. Hajawahi kunifelisha. Hapo hajawahi kunichiti. Na mimi sijawahi hata kumchiti hata siku hiyo, siku moja. Hamwezi mkanishauri kitu.
Sasa wewe si mwanangu.
kwa mwanangu, yule demu unajua?
Mimi mwenyewe ulipokuja na hiyo habari mwanangu nikaona kama vipi tumtongozee mwanetu akanyage, si unajua yule.
Umeonaje?
Mtongoze mimi kwa nini sijui kutongoza?
Hujui ndio atumie hivyo vitu.
Huwezi ukanishauri kwa kitu chochote. Huyu kila kitu kwangu.
Unabusu
Huyu.
Tongoza ajui huyu, angekuwa anajua angekuwa anatumia sabuni.
Kwa hiyo mwanangu acha mapepe.
Wewe mwangalie kwanza anavyoteleza. Angalia anavyoteleza kwanza. Shh, angalia. Yaani kama kiwembe kipya.
Wewe unatamani mpige makofi.
Ah, masuala ya kupigana ndio sitaki. Kila mtu abaki na life lake. Wewe baki na life lako na baki na life langu.
Wasikilizeni wanangu.
Mm.
Kwanza hapa nini nimetoka getoni kwenu, au sio?
Eh.
Kuja kuwafuata hapa kuna issue nataka mkanisaidie. Nimewakosa ndio nikaingia geto nimekuta hapa. Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Wewe twende mwanangu, huyu kuhusu nimemshauri sana mwanangu. Si unajua naishi naye.
Nendeni.
Nimemshauri lakini wewe tuondoke.
Wewe ndio
Ah, yes atakuwa kama kutype.
Wewe achana naye.
Wewe mwenyewe unajua kutype. Nendeni mkataipu. Mimi nishamaliza kazi yangu.
Tuondoke bwana.
Da. Sana ila nakwambia kabisa mwanangu. Kama unaana bukta,
Wewe mnaniteta.
Mimi nalala na tochi.
Mnaniteta hapa nipo.
Wewe tukutete vipi?
Nendeni mkataifu bwana, mniache.
Mungu ovyo kabisa. Mimi nakwambia kama vipi ama kabisa, anakuja kufanya kitu kibaya mwanangu.
Pale nitahama, nakwambia nitahama hapo nitakuwa
Kaishauri.
Ndio ama.
Safi. Yaani hapa bado sijashaurika. Huwezi ukaniacha. Hapa ngoja kwanza nikaongeze na nyingine. Hii haitoshi. Mori, mbona kama una huzuni, una majonzi na pia umekaa peke yako, shida nini?
Tena najaribu kufikiria nyiwe wanaume jinsi mlivyo. Hivi mnajua yani mtu unampa muda wako, unamwamini, yani unampa kila kitu chako, afu baadaye anakuja anakuchiti. Yaani anakufanyia vitu vya ajabu. Nyie ni viumbe vya ajabu sana.
Hamna. Sio kila mwanaume anaweza akafanya vitu vya ajabu na sio kila mwanaume anaweza akachiti. Hapana. Labda nikusikie kitu kimoja. Umeniona mimi? Labda kama mimi umenipa nafasi, sidhani kama naweza nikakuchiti. Amini ninachokwambia. Alafu pia mahusiano ni watu wawili. Alafu pia upendo ni baina ya mtu na mtu. Yaani kwamba mtu anakuonyesha in love, real love gani. Kwa mfano labda kama naweza nikakuonyesha upendo ambao hujawahi kupewa na mtu yoyote, sidhani kama naweza kukuchiti.
Wewe bwana usinichekeshe.
Amini ninachokwambia.
Haya tuone utakavyokuwa.
Kweli?
Hello dokta, umeona meseji yangu?
Ndio Mole. Kwa jambo ambalo unataka kulifanya una risk maisha. Sasa kwa nini usifanye hiyo mimba utakayokuja kuitoa iwe ni ya mwisho, kwa sababu ni zaidi ya mimba ya 15 sasa.
Lakini dokta, sina kulipa.
Na ni kitu hatari sana. Ni kitu hatari sana kwa sababu kinaweza kukusababishia baadaye hata ukakosa mtoto. Ya, au kwa nini usitafute mwanaume wako mmoja ukatulia naye ukafanya ndoa Moli?
Mwanaume mmoja anikizi bwana we.
Sawa, ndio basi tumia hata kinga. Mbona kinga zipo? Kinga zipo, unakuta 500 hapa hospitali zinapatikana bure. Tumia hizo.
Mi siwezi kula pipi na maganda yake bwana.
Utaki kula pipi na maganda yake? Mole, hapana. Mimi nahisi inawezekana likawa pepo la ngono. Jaribisha kwenda hata kanisani pia. Ya, mchungaji akakuombea. Mole, sijui umekumbwa na kitu gani? Basi mbona mimi nipo single pia, sina mwanamke na wewe ni mzuri unafaa kuwa ndani Mole.
Dokta, kwa hicho kitambi ninavyokuangalia, hata nusu safari haunifikishi.
Mole, unakosea sana. Okay, mimi nipo hapa hospitali. Hakikisha ukifika unaniona.
Upo hospitali?
Ya, hakikisha ukifika unaniona. Okay, haina shida. Sawa sawa sawa.
Dokta vipi?
Sawa, vipi?
Salama, kwema?
Fresh, uko kwema?
Kwema kabisa. Vipi?
Ndio. Fresh kabisa.
Bwana, toka asubuhi hatujaonana, nikasema nije nikuone bwana.
Ndio bwana, si unajua pilika pilika tena wagonjwa na nini.
Hatari sana, ubize sana mzee.
Bwana, hivyo hivyo.
Sasa tunaweza tukazungumza hapo nje kidogo?
Haina shida, haina shida. Niko free.
Sawa basi acha tuongee basi. Dokta.
Ha?
Nimesikia bwana. Anaongelea Molin.
Yeah.
Molin ni huyu ambaye namfahamu mimi au Molin yupi?
Ni huyo huyo unayemfahamu wewe. Ni huyo huyo. Yeah. Vipi, kuna shida gani?
Na mtu wa viwanja yule naye.
Hapana, mimi Moreen nimemsaidia sana katika masuala ya abortion.
Okay.
Ya, tangu form 6 mpaka sasa miaka kadhaa imemtembea.
Form 6. Sasa mi unajua tena mtu wa viwanja viwanja sana eh?
Ndio.
Namkuta sana kwenye viwanja. Mimi unajua sio mambo yangu yale, mimi ni mambo ya mtungi sijui.
Hujaacha hayo masuala.
Sasa namkuta sana kwenye viwanja sijui nini, anatumia, ana matumizi sana yule mtoto. Sasa angalia sijui ukaharibu. Sisi mimi na wewe ni marafiki.
CV
Ni marafiki sasa angalia sana. Si kakuharibia. Au vipi unataka awe mke nini?
Si unajua
Hayo mambo yako mimi sio ya kwangu. Mimi hata nikienda viwanja mimi mambo yangu
Mambo yako mtungi.
kama kawaida.
I say.
Sasa mimi nilikuja hapa ofisini kwako, nilikuwa nataka ukanisaidia kazi fulani hivi ofisini kwangu.
Okay. Okay.
Sijui kama una muda.
Usijali, usijali. Kwa sasa muda wangu unaniruhusu. Niko free sasa.
Okay, sawa.
Yeah.
Basi naomba ukanisaidia hiyo kazi mara moja.
Haina shida, haina shida. Twende haina shida.
Aya, sawa. Okay.
Wewe wala usijali kabisa.
Nikajua unatengeneza awe mke baadaye.
Wewe unamtaka daktari.
Ah, wewe hapana, mimi sio vitu vyangu hivyo.
Vyote vinawezekana hivyo, eh?
Ah, hapana. Bana.
Mtoto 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 mtoto. Wewe mtoto kwa ninachotaka mimi ni mtoto. Sitaki kitu kingine.
Ujana wako ulitembea na wanaume wengi sana.
Ndio.
Katika watu uliotembea nao kuna mmoja alienda kutengeneza na kufunga uzazi.
Sina mbili.
92.
Haya, kwa heri basi mchungaji.
Aya. Aya.
Mori,